Majina anaitwa Given Elias, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Njombe mjini, mkoa wa Njombe. Ndugu mwandishi wa habari, kumekuwa na matamko mawili kwenye mihimili miwili tofauti. Juzi nimemsikia Mheshimiwa Rais akisema kwamba wanaenda kukopa pesa kwa ajili ya kutengenezea reli. Lakini tukawa tunajiuliza sana kwamba wakikopa zitarejeshwaje hizo pesa? Kwa maana kwamba nchi hii imekuwa na madeni mengi. Tukawa tunawaza namna ya kurudisha hizo pesa zitakazokopwa ambazo walizitaja trilioni 4. Ikiwa tu tayari inasemekana kwamba nchi ina deni ya trilioni 70. Na hii trilioni 70 haijakopwa leo, walishaanza kukopa kwa serikali zote 5 zilizopita, hazijalipwa. Sasa tunaangalia hizi pesa zitarudije. Akaja kujibu Mheshimiwa Ndugai ambao ni muhimili mwingine, muhimili wa bunge. Na kama mnavyojua, bunge ndio chombo chenye kusimamia serikali kisheria, kutunga sheria ndio kazi yake kubwa. Nikasikia Ndugai akasema, mpaka akatumia kauli ya kusema kwamba nchi itapigwa mnada. Sasa nikabaki mimi nashangaa kwamba hii nchi ni kweli inaweza ikapigwa mnada, lakini muda wote huo ambao ndio mkuu wa muhimili unaosimamia serikali alikuwa wapi mpaka deni lafika trilioni 70? Alikuwa wapi? Alishindwa kusimamia serikali ya awamu ya 5 kuishauri isiingie kwenye mikopo hiyo kupelekea kufika trilioni 70? Alishindwa akiwa bungeni kwa serikali ya awamu ya 4, alishindwa kushauri serikali kuto kuingia kwenye mikopo hii. Leo amekuja kusema kwamba nchi itapigwa mnada. Exactly, itapigwa mnada, lakini alikuwa wapi? Na nini kitachosababisha ipigwe mnada? Kwa sababu tunadai. Hii, ndugu waandishi wa habari, ni kitu ambacho sisi kama sisi tunaona kwamba hatutaki kuingia kwenye madeni hayo, maana hayo madeni yatapelekea taifa kuingia kwenye mdorora kiuchumi, kwa sababu hatutazilipa hizo pesa. Kama tulishindwa kulipa trilioni 30 kwa serikali ya 4, leo trilioni 70 tutailipaje? Na nimesikia asema kwamba tutakopa, tutailipa, kwamba wanaweza kutupa miaka 20 au huko hatukupewa hiyo miaka 20 ili tulipe, tulipewa, tumeshindwa kulipa. Kwa hiyo mimi maoni yangu kwa serikali, wasikimbilie kwenda kukopa pesa ili wananchi waje waanze kuzilipa kwa kutumia miamala tozo. Hatutazilipa hata itokee nini. Watulie kwanza, watafakari nini wanaenda kufanya hizi pesa. Kama wanataka kwamba tujenge reli, wamekusanya shilingi ngapi ambazo za ndani ambazo zinaweza zikapelekea kwamba tukajenga reli at least hata robo moja ya reli. Haipo, tunategemea kwamba tunakopa. Ili bwana waandishi wa habari, hapana, hili haliko sawa. Pamoja kwamba alisisitiza kwamba tutakopa, sawa, watakopa kwa nguvu walizonazo, lakini ni deni ambalo halitalipika.
Ushauri wangu kwa Mheshimiwa Ndugai, kama ameona kwamba nchi inaweza ikapigwa mnada, ni kitu gani alichokifanya kwa serikali ya awamu ya tano? Alishauri nini wasingie kwenye mikopo? Sasa yeye kama yeye, kwa kuwa ndio msimamizi wa bunge kama spika, inatakiwa aende atoe sauti isikike, na sio hiyo tu, mpaka aweze kushauri serikali iache kukopa hizo pesa, lakini hapo ndio tutaona kwamba amefanya jambo. Sio kuzungumza tu kwamba tutapigwa mnada. Hapana, ashauri serikali, haitaki serikali isiingie kwenye hiyo mkopo, tutamuelewa.
Okay, tunashukuru sana.
Serikali kwa idea hiyo wamefeli sana, wamefeli sana. Serikali imefeli kwa sababu huwezi kuanza kufikiria kuanzisha mradi ukiwa una hela. Hata kwa maisha ya kawaida binadamu unaendelea kwamba mimi nataka nijenge hoteli kubwa, ukiwa huna hela unategemea ukakope uje uanzishe hoteli, alafu hoteli ndio aanze kurudisha. Isipokamilika utarudishaje? Usipokuwa na biashara utarudishaje? Wasipokuja kulala watu utarudishaje? Kwa maana hiyo kwamba lazima uwe na mtaji wako wewe, then ndio ukaongezee kukopa. Sasa kama reli inatakiwa kutumia trilioni 4, unaenda kukopa trilioni 4, umefeli katika plan. You are failing to plan. Kwa sababu inatakiwa at least uwe na trilioni 2, ukakopa trilioni 2, maana utakuwa tayari una mtaji. Sasa huna mtaji kabisa, haitalipika kwa sababu hatujajua kwamba je, hiyo treni itakuwa inaingiza shilingi ngapi kwa siku ili turudishe trilioni 4 za watu. Wamefeli kuplan. Wamefeli kuplan. Wewe mwenyewe ni shahidi. Ulisikia rais alisema tunaenda kutoza tozo ili tujenge nini? Madarasa. Si ndio? Lakini hatujapata hata takwimu ya madarasa yaliyojengwa kwenye tozo zinazofanyaje? Zinazotozwa. Leo akasema kwamba madarasa yanajengwa kwa pesa ya COVID. Yale ya kwenye tozo. Kwa unaona namna gani ambavyo wamefeli kuplan. Wamefeli kuplan kwa sababu haiji kwa maisha ya kawaida. Hata mimi siwezi kwenda benki kwenda kukopa milioni 10 nijenge nianzishe biashara ikiwa hata mimi mwenyewe sina a little capital, sina. Nitairudishaje? Nikifeli itakuja kutokea nini? Kwa maana unaniambia kwamba watakuja kushika nilichofanyaje, nilichojenga, nilichoanzisha. Ndio tafsiri hata ya Ndugai kwamba nchi itakuja kupigwa mnada kwa sababu tutashindwa kurejesha. Matokeo yake kwamba watakuja kushika vilivyojengwa sasa kwa pesa hii.
Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama, mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.
Nahisi kama wiki mbili tatu zilizopita nilizungumza jambo. Nikasema hivi, tunakwama kwa sababu hatuna, kwanza cha kwanza tuna mipango, tuna mwongozo mbovu ambao ni katiba ambayo inazaa sheria. Hapo ndio tunakwama kabisa. Leo kuna fumua mikataba, mikataba inarudi ile ile, fumua mikataba inarudi ile ile, kwa sababu hatuna kiongozi anayotuongoza ambao ni katiba ambayo ipo imara. Na ndio maana Watanzania wote wameliona hili.
Kwamba sasa tuingie katika kuhitaji katiba mpya. Itakuwa ndio solution itakayotupelekea sisi sasa kuwa katika hali nzuri, kwamba wewe ni kiongozi, hutafikiria tu ya kwako kaenda kuyafanya, utafuata katiba inasema nini. Na ndio maana hata hao wanaosema, hata viongozi wengine, umemsikia kama Mzee Pinda, umemsikia, ulimsikia Anthony Diallo, umemsikia Mzee Warioba, umesikia watu wakubwa ambao wameongoza taifa hili wanahitaji nini? Katiba mpya. Wazungumza katiba mpya kwa sababu ndio kitu pekee kinachoweza kututoa hapa tulipo kutupeleka sehemu nyingine. Lakini kwa mfumo huu wa katiba hii, mtu anazuka tu anafanya anavyotaka, hayatapungua madeni, isipokuwa tutakuwa hatuna sasa, hatukopi kiholela kama tunavyoenda. Tutaweka mazingira mazuri ya namna gani ya kupata mapato kutoka kwenye madini, kupata mapato kutoka kwenye maziwa yetu, tutapata mapato kutoka kwenye ardhi yetu vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana, kwa sababu tutakuwa na kiongozi ambaye anatuongoza kutufikisha. Ndio matakwa ya Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, niweze kuwaambia tu kwamba nawaambia Watanzania, kuna Watanzania ambao wanafikiria kidogo kwamba tukikopa tu tunatengeneza reli, reli itarudisha. Haiwezi. Kama ndege zimeshindwa kurudisha, ambazo watu wanasafiri wengi kwenda Dubai, kwenda wapi kila siku, wameshindwa mpaka leo wanasema kwamba ndege zinaleta hasara. Tulisha kwenye treni inatoka Dar es Salaam kufika Mwanza, wanaopanda mule watu leo vya kusafiri ni vingi, watu wanasafiri mpaka kwa basi tu, watu wana magari yao binafsi, utarudishaje? Kwa hiyo tusitegemee kwamba kitarudisha. Tuwe na njia nyingine labda ya kusema kwamba tukishindwa kurudisha huku tutachukua huku turudishie huku. Lakini kama hatuna, tunadanganyana. Na
Ushauri wako kwa serikali ni upi?
waachane na kukopa. Kama hatuna fedha za kutengenezea reli, waache kwanza. Nasema hivyo waache kwa sababu wasikimbilie kwenda kutengeneza reli hizo ambazo sio kilomita ngapi, ikiwa Watanzania wana dhiki kubwa sana. Kama nataka kuthibitisha rais leo atoke Ikulu au amtume mtu aje hospitali ya Njombe kuja kutaka kutibiwa, ndio ataona anachokifanya kwenda kukopa trilioni 4 kwa ajili ya reli na kusimamia Watanzania waweze kupata matibabu mazuri ni kipi bora. Unaenda kwa pale dirishani tu 5,000 kwa registration. Ana hapo maana yake kama unataka kwenda kumuona daktari 5,000. Wewe maskini umelima mazao yako hujauza, debe 5,000 unakuja unauza debe 5,000 unakwenda kumuona daktari. Vipimo akikuandikia vipimo 4 5 ni 30,000. Hujaanza matibabu, hivyo ni vipimo wewe cheki tu. Hiyo ni hospitali ya chini sana. Hospitali ya Njombe hapa dispensary. Kunaenda hivyo. Watanzania wanalalamika, wengine wanafika pale wanakimbia. Wanafika pale anaona sina, anatoa 5,000 anakwenda kwa daktari anasema kwamba leta 30,000 tukupime, mtu ana 30,000 na 2,000 mfukoni, alienda na 7,000. Inabidi arudi akaanza kutafuta Panadol kwa nani kwenye madukani ili atulize maumivu. Ananunua Panadol anakunywa haponi. Lakini unafikiria kwenda kuchukua trilioni 4 kwa ajili ya kujenga reli, ufikirii maisha ya Watanzania. Leo watu wana store za mahindi hawajui hata kwa kupeleka, hawajui, si ndio? Lakini wanasema kwamba walime tena. Utalimaje ukiwa mtaji wako huko store? Afikirie haya, aende akawatafutie, afungue mianya watu wauze ili waweze kupata hela, wapate maisha mazuri. Asiende kukopa trilioni 4 kwa ajili ya kutengeneza reli ambayo hizo trilioni 4 zitakazojenga tu nakuta ni hela ndogo, zingine zimeenda mifukoni mwa watu, wamegawana, ndio hivyo. Lakini leo akitokea kiongozi wa chama cha upinzani akisema kwamba naenda kufanya sasa, wataanza kuuliza agenda, nataka nifanye nini? Bado Bado tunataka turudi kwenye mfumo uliotengenezwa kisheria kwenye katiba, kwamba kila chama kifanye shughuli zao za kisiasa bila kuingiliwa, ili mradi wasivunje sheria ya nchi. Lakini wanapaswa kuomba kibali, wakaweka mkutano, wakaelimisha Watanzania. Na hicho kitu ndio walikuwa hawataki, maana wanasema walikuwa wanajua kwamba tukisema jamani, nchi itauzwa kwa sababu ya mikopo, watu watajanjaruka, wataanza leo kupiga kelele. Ndio walipotuzuia hapo. Lakini nataka tu kuwaambia Watanzania wote tujue kwamba kwa mikopo hii ya trilioni 70 hatuwezi kuwa na taifa ambalo linaweza likajikomboa kabisa katika uchumi.
Okay, tunashukuru sana.